Vipi watazamaji wa Kiswahili TV bana, leo nipo na mshikaji kutokea Boma Ng'ombe, kipande fulani mkoa wa Kilimanjaro au vipi? Anajulikana kama Kilimo Halisi. Hii ni asubuhi kabisa, namuona anapiga maziwa mgando pamoja na viazi kidogo, maboga. Atatueleza kwa nini hajatumia labda kitu kama juisi, soda, lakini anapiga vitu vya asili. Hajala mandazi wala chapati, lakini anatingishia kitu cha muhogo, kitu cha kiazi, boga. Kilimo Halisi, mambo vipi?
Mambo poa bro, karibu sana.
Imetulia?
Imetulia sana boss.
Ni kwa nini asubuhi na mapema badala ya kula vitu vyetu vile ambavyo tumevizoea, chai, mandazi, chapati, lakini unakula vitu natural? Kuna siri gani iliyoko juu ya vyakula unavyokula?
Labda kitu kimoja tu cha kwenda kwa faida ya watazamaji wetu wengi. Chakula ni dawa, ila inatakiwa ufanye machaguzi sahihi. Sio kila chakula kitakusaidia. Kila kitu unachokiingiza kwenye mwili wako kuna mawili. Kama hakija kutibu ugonjwa kitakuwa kimekuletea matatizo, au kama hakija kukinga ugonjwa kitakuwa kimekuletea magonjwa. So machaguzi sahihi ndo kama haya hapa. Kwanza nikinywa maziwa mgando badala ya juisi au soda, nakuwa nimekwepa sukari. Lakini vile vile humu kuna wadudu ambao wanatusaidia digestion mwilini mwetu na wana manufaa sana mwilini mwetu. Unasema wadudu marafiki kwenye mwili wetu. Pana viazi vitamu. Hichi ni kitu cha asili kabisa. Carotenoid ambayo ipo kwenye kiazi kitamu kitanisaidia macho yangu yataona vizuri, lakini ngozi yangu itakuwa salama kabisa bila kutumia hata kemikali. Kuna shida ya jua kali, sasa huwezi kuwa affected na sun kama utatumia vitu kama hivi. Pembeni hapa nina maboga, labda tu ya kuonesha kitu kimoja. Haya maboga tumeyalima sio wenyewe, lakini kwenye haya maboga tumetoa mbegu za maboga ambao tumeyakaanga. Baada ya kukaanga mbegu za maboga tumekula. Kumbuka mbegu za maboga zinasaidia kumbukumbu, lakini wanaume siku hizi tuna shida ya nguvu za kiume, lakini one of the best method ya kurudisha nguvu zako za kiume haraka ni mbegu za maboga. Lakini na maboga yenyewe ukiala yanakusaidia vitu vingi. So si tunaishi na hivi vitu. Kwa hiyo asubuhi nimeamka na hivi kwa sababu naamini vitanisaidia sio tu kushiba, lakini pia afya yangu itakuwa vizuri. Sitatumia pesa kwenda kutibu bawasiri kwa sababu hapa nishatumia pesa kujikinga na hayo magonjwa. Wanasema bora kinga kuliko tiba. Yeah. Kwa maisha ya miaka yako 10 ijayo yanategemea leo umeishi vipi. Kwa hiyo watu wengi wanafikiria kuhusu kuwekeza, kutunza pesa ili ziwasaidie miaka ijayo. Lakini mimi ninachowashauri watu zaidi, wawekeze akiba nzuri zaidi ni afya zao. Ukiwekeza kwenye afya, miaka ya baadaye hautapata shida kwenda India au kwenda nchi tofauti kwenda kutafuta matibabu. Utakuwa na afya salama kwa pesa yako utaitumia vizuri. Lakini uwekezaji ni sasa hivi kuanza kula vitu ambavyo vitakusaidia. Yeah.
Umesema huwezi kutumia pesa kwenda kutibu bawasili.
Ndio.
Vipi maboga unayokula pamoja na viazi, maziwa mgando, vina nafasi gani kukukinga na kuugua bawasili?
Kwanza nyuzi nyuzi ambazo zinapatikana kwenye viazi vitamu itanisaidia nisipate hizo hemorrhoid, lakini pia bakteria ambao ni beneficial, marafiki wa mwili wetu ambao wapo kwenye maziwa mgando watanisaidia kukichakata chakula changu kwa haraka. Kwa mwisho wa siku nitakuwa niko salama zaidi, sitapata hayo magonjwa. Yeah.
Na ushauri gani kwa vijana ambao hawapendelei kula vyakula vya asili?
Labda tu vijana kwa kuwashauri, kwanza kuwashauri kwangu niwaambie tu kitu kimoja. Asilimia kubwa saizi ya magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, mengi yanasababishwa na uchaguzi mbovu wa vyakula na lifestyle. Saizi vijana of course tuna mambo mengi, tuko busy. Unaweza ukawa unaenda sehemu ukasema uko busy, huwezi kwenda kupika au kula chakula ambacho kimepikwa nyumbani. Unataka ule chochote ambacho kipo njiani. Asilimia kubwa unakuta mtu anakula chips ambazo hata mayai yake hajaiva vizuri na hujui mayai yametoka wapi, mishikaki. Kwa unakuta chips imeingia kwenye mafuta, imekaa muda mrefu. Kwa mafuta unayoingiza muda mwilini mwako ni mengi sana, na ufanyi mazoezi, uko busy, mwili inaharibika. Wengi tunakuwa na obesity, lakini afya zetu zinakuwa sio imara. So katika vitu ambavyo nawashauri vijana wawekeze sana kwenye afya. Kwa kama unafikiria kuwekeza kwenye mahari peke yake, magari, majumba, unakuwa unachemka ndugu yangu. Utajiri mkubwa duniani ni afya yako. Usipokuwa mzima hivi vitu vyote huwezi kuenjoy. Ukitaka uenjoy kwanza hakikisha mzima kiafya, vitu vingine vitaenda.